Yaani we nisikilize, haijalishi uko wapi. Kama una uwepo wa kweli wa Mungu uko salama. Kama una uwepo wa kweli wa Mungu utafanikiwa hata gerezani. Kikubwa uwepo wa Mungu uwepo. Kwa ni Yusufu ameletwa gerezani, lakini maandiko yanasema lakini Bwana akawa pamoja, yani Bwana naye, na Bwana naye akafungwa. Si umeelewa? Sasa hivi ni Bwana akafungwa gerezani. Kwa sababu ili Bwana awe na Yusufu inabidi aingie gerezani. Kwa sababu Yusufu si amefungwa. Kwa hiyo Bwana akiwa na Yusufu ina maana yake Bwana naye yuko. Bwana akafungwa kwa muda ambao Yusufu naye kafungwa. Ndio maana shetani anajaribu kupambana sisi kupitia dhambi na vitu vingine, kwa sababu anachokiwinda ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio nguvu yako rafiki. Ikiondoka hiyo unakuwa wa kawaida kama watu wengine. Ndio maana wenzako hizi wanatembea nazo, wanajaribu kuboost. Watu wana mapete yale. Umewahi kuona watu wenye mapete wanaita pete za bahati? Ni pete za kijini zile, wala sio za bahati, ni mapepo. Mimi mtu akija nayo nikimshika zile pepo lazima anguke na pepo. Ni mapepo, ni pepo, ni pete za kishetani zile. Hamna kitu. Ana cha kwake original, inabidi aazime. Aazime kuzimu impendezeshe. Wewe huhitaji booster. Uwepo wa Mungu unatosha. Ni raha iliyoje. Kwa hiyo unamwona Yusufu ndani ya gereza, ila maandiko yanasema Bwana akawa na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali mkuu wa gereza. Alafu maandiko yanasema wala naye mkuu wa gereza akayatia mambo yote mikononi mwa Yusufu. Wala watu wote